Juzi niko shuleni hapa, nazungumzia kwamba jambo linaweza kutokea wakati wote. Nilikuwa nawaambia wanafunzi form 1, ni nani ambaye ashamwambia mama yake hapa, mama mimi nakupenda sana? Kuna watoto kadhaa walisema mimi sijamwambia, lakini akija safari hii kwenye mnahitaji ile kuja kutembelea watoto, inaitwaje kwa Kiingereza? Nitamwambia mama yangu, akija nitamwambia. Tumemaliza pale, natoka nje, namwona madam anakuja, ananiambia shehe njoo. Vipi? Maana yule binti alikuwa mimi natoka naye anatoka, yuko nyuma yangu. Aliponiita nikaenda, binti nikamwacha nyuma kidogo na wanafunzi wenzake, akawa amesimama kwenye sehemu kama hii hapa ngazi hivi, nataka kushuka. Ananiambia sasa, wamuona yule mwanafunzi yule, zimekuja habari sasa hivi mama yake amefariki. Na walikuwa wamemaliza mitihani, mama yake kwenye kile kipindi cha mitihani tulikuwa tunaongea naye. Sasa kwa takiwa nini huko na nini? Mama yake amekufa. Sasa usikae ukaona kwamba mayatima ni hao mayatima unaowajua, haliwezi likatokea kwako. Yaumun lak wa yaumun alaik. Kwa hiyo ndugu zangu, tumuunge mkono Sheikh Muhammad Bahero na timu yake kwa haya anayoyafanya. Mwenyezi Mungu amjalie zaidi na zaidi, afanye makubwa zaidi, mtu mwenye fikra ya kusaidia wenzake. Man la yarham la yurham. Irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Asiyekuwa na huruma naye haonewi huruma na Mungu. Waoneeni huruma walio katika ardhi, atawaonea huruma aliye mbinguni ambaye ni Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sote tumetoka kwa Allah na sote tutarudi kwa Allah. Tunasikitika kuwaelezeni watazamaji, baba yetu ambaye kwamba ni babake Baba Kirruwasha Sheikh Abdurrahman Muhina ameweza kuaga dunia. Allah mrehemu huko alipo. Baada tu ya shekhe wetu huyu kutunasihi tuwe ni wenye kujenga mapenzi na muamala mzuri na wazazi wetu, baba zetu na mama zetu, katika tamasha la Nuru ya Mwanamke. Baada ya masaa 3 amepata simu ya kufariki kwa babake. Tamasha liliisha saa 4 na saa 7 amepata simu hiyo. Tunamwomba Allah ampatie subra Baba Kirruwasha shekhe wetu na amrehemu babake aliyetangulia mbele za haki. Hii kupe funzo wewe mtazamaji, jenga muamala wako kuwa mzuri na mzazi wako, jenga mapenzi na yeye, kwa sababu hujui ni muda gani ima wewe utamtangulia au yeye atatangulia mbele za haki. Tunamwomba Allah amjalie kaburi lake liwe ni bustani ya pepo na amjalie awe na wema peponi. Allahumma amin ya rabbal alamin. Na baba yetu Baba Kirruwasha shekhe wetu, Allah mpatie subra na asimchukue isipokuwa baada ya kumridhia. Na wazazi wetu wote waliotangulia mbele ya haki, Allah wakunjulie kaburi yao na awamiminie rehma zake kwa yale mazuri walioyafanya machache, awalipe neema nyingi sana na mengi tulioteleza kama binadamu, kama alivyowastiri bila kumwomba, basi awasamehe baada ya sisi kuwaombea maghfira. Allahumma amin ya rabbal alamin. Namwomba Allah, mimi na wewe mtazamaji, asituchukue isipokuwa kwa hali inayomridhisha na aturuzukie mwisho mwema wakati wa kifo chetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ubinadamu ni kusaidiana, mpe muhitaji kabla hajakuomba. Amesema Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waponyeni wagonjwa wenu kupitia sadaka. Sheikh Muhammad Bahero kupitia taasisi ya Together We Can ameamua kuwa daraja kati yako na wanyonge. Toa ulicho nacho ili kuwafariji wanyonge na Allah atakulipa insha Allah. Wasilisha sadaka yako kupitia M-Pesa na akaunti ya benki. Kumbuka, amali ipendezayo kwa Allah ni ile yenye kudumu. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.